Hii ni habari kwanza.
Kampuni ya kubashiri ya SportPesa imesema wazi kuwa klabu ya Yanga haikufuata utaratibu wa msingi, ambapo klabu ya Yanga siku ya Jumatatu ilitangaza mdhamini wao mpya wa kimataifa katika mashindano ya CAF Confederation ambayo inatarajia kuanza mwezi huu wa pili, ambapo Haier ambaye alitangazwa kama mdhamini mpya wa Yanga katika mashindano ya kimataifa atakaa kwenye jezi ya Yanga ambayo watashiriki mashindano hayo ya kimataifa. Hata hivyo, SportPesa ambayo ilikuwa ni mdhamini wa klabu ya Yanga ambaye aliingia na mkataba na Yanga tangu mwanzo wa msimu, wametoa tathmini yao kwamba klabu ya Yanga haijafuata haki yake na kuwa watadai fidia baada ya uongozi wa Yanga kukiuka makubaliano ya kimkataba kwa kutengeneza jezi na mdhamini mwingine katika michuano ya kimataifa. Pia imearifiwa kuwa SportPesa ndiyo mwenye haki za kipekee ya kukaa kifuani mwa jezi ya Yanga mpaka pale mkataba utapotamatika. Hivyo SportPesa watadai fidia kwa Yanga kufuatia klabu hiyo kukiuka makubaliano ya kimkataba kuhusu haki ya kipekee kwa wao kukaa kifuani. Hata hivyo, bosi mmoja wa juu wa Yanga ambaye amesema wameshangaa hatua ya wadhamini wao wakuu SportPesa wakilalamika juu ya uamuzi wa kuja na mdhamini mwingine na kwamba mapema waliwatafuta kwa nyakati tofauti na kuwaeleza juu ya nia hiyo, chanzo ikiwa ni Mwanaspoti. Hata hivyo, sakata hilo limekuwa likipanda sana kwenye headline, kwani SportPesa imesikitishwa sana na uamuzi uliochukuliwa na uongozi wa klabu ya Yanga wa kukiuka makubaliano yetu ya kimkataba na kuzindua jezi mpya zenye jina la mfadhili mwingine. SportPesa inapenda kuwafahamisha wateja wake na umma kwamba bado ni mdhamini mkuu wa klabu na ina haki ya kipekee ya kuwa kifunga kwa miaka ya soka 2022 mpaka 2025. Ombi la Yanga kupata mfadhili mwingine kwa ajili ya hatua inayofuata ya mashindano ya CAF ilikuwa ni kukiuka makubaliano yetu na ilikatisha tamaa sana linapowasilishwa kwetu. SportPesa inafahamu kikamilifu maagizo na sheria za CAF kuhusu utangazaji ufadhili uliopo na ilikuwa imetumia kauli mbiu ya Visit Tanzania kuchukua nafasi yetu ili kufuata masharti yanayohitajika kutoka CAF. Kampeni hii mbadala ya Visit Tanzania ilifanikiwa kuitangaza nchi vyema kwa misimu miwili iliyopita ya CAF, lakini pendekezo letu lilikataliwa kwa kuwa klabu ilikuwa tayari imeamua kuuza haki hizi bila kujali masharti ya kimkataba aliyopo na SportPesa. SportPesa inahifadhi haki zake ya kuomba fidia na msaada kutoka kwa mamlaka husika kwa uharibifu uliosababishwa. Kwa dhati, uongozi wa SportPesa Tanzania. Hiyo ni taarifa kwa umma ambayo SportPesa waliitoa kwa klabu ya Yanga na kudai fidia kwa klabu ya Yanga imemhujumu SportPesa ambaye aliingia naye mkataba mpaka mwaka 2025. SportPesa yataka fidia jezi mpya za klabu ya Yanga.
Hii ni habari kwanza.